Wajumbe wa mkutano mkuu, makombe haya matano ambayo tumeyapata katika msimu huu ilikuwa ni kazi ambayo nyie mmetutuma, viongozi wenzangu ambao wako mbele yenu, wakati wote wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha timu inafanya vizuri na tunashinda kila taji lililokuwa mbele yetu. Na nikiri ya kwamba msimu wa 24-25 kwenye Champions League hatukufanya vizuri, na niwahakikishie msimu huu tutafanya vizuri sana. Tumefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa imara kwa ajili ya msimu unaokuja, kuwabakiza wachezaji ambao wanapaswa kubaki kwenye timu yetu kutupa matokeo. Kuna mchezaji mmoja, wakati video inaendelea hapa, amefunga goli la mwisho la kufunga pazia la msimu. Mnamfahamu? Yule mchezaji ni muhimu sana kwetu, na tumepata ofa nyingi sana za Clement MZIZE. Lakini nataka niwahakikishie, Young Africans sio academy. Hatujaja hapa kukuza vipaji halafu tukaviuza wakati sisi tunavihitaji. Na uongozi wetu hatuwezi kuacha alama kama tutakuwa wafanya biashara. Target ya Young Africans ni kuwa successful on and off the pitch, tuwe vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Itakapofika wakati tunamtoa mchezaji kwa kumuuza, basi kuna considerations nyingi zimefanyika. Niwape tu mfano mdogo. Clement MZIZE sisi tunamhitaji kwenye msimu huu, hatuwezi kumuuza kwa kiasi chochote. Nataka niwaambie, kiasi chochote hatuwezi kumuuza. Atabaki kwenye msimu huu na ataitumikia Young Africans kwenye msimu huu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu sisi Young Africans tunataka mafanikio. Hatuwezi kuruhusu silaha yetu zikatoka kirahisi rahisi kwenda kwa wapinzani. Lakini hatujawa wachoyo wa fadhila. Clement MZIZE pamoja na ofa zote zilizokuja, alinipigia simu na akaniuliza, President, unataka nini? Unataka niende? Unataka nibaki? Mimi nasikiliza kutoka kwako kama kiongozi wangu, nipe position ya club. Nataka niende, nataka nibaki? Nikamwambia, mwanangu, cheza hizi mechi za CHAN, kiwashe, alafu tutakaa juu ya meza. Akafanya vizuri Clement MZIZE, akaihudumia nchi akiwa na maumivu, na baada ya hapo bei zikawa zinapanda. Kuna watu walisema mchezaji hapaswi kuuzwa kiasi hiki, lakini siku ya pili inakuja ofa nyingine, ofa nyingine, ofa nyingine. Na niwaambie leo katika mkutano huu, ofa ya mwisho ambayo imekuja ya Clement MZIZE ni dola milioni 2, $2 million. Na sisi kama uongozi tukasema, Clement utabaki, lakini sio kwa kukufanyia ukaidi au kukufanyia roho mbaya. Tumekaa naye Clement MZIZE na Clement tumemuongezea maslahi yake, and Clement is the highest paid player in our team. Na kijana ana furaha na yuko tayari kuipigania timu yetu, na sisi atakapomaliza msimu huu bado atakuwa amebakiza msimu mmoja, biashara itafanyika kwa wakati huo. Hatuwezi kuwa tuna jitihada ambazo sisi wenyewe tunaenda kuzidhoofisha, hatuwezi kufanikiwa. Coach Ramo, one of your priority was to keep Clement MZIZE in your team. And you asked me personally that, President, I really want Clement to stay. I want him this season.
I want him to achieve everything with us this season. And I did it for him. And he is with you now. Hilo tumelifunga. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu,
Tuna enjoy eh? Tuna enjoy eh? Mambo kwa ushahidi. Mmetuma viongozi wakalete makombe na makombe yamepatikana na yanaletwa mbele yetu. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu. Maanake kimahesabu tutakwenda kuanza ujenzi tukiwa na kombe letu la ngao ya jamii mkononi. Na kama haitoshi, Mheshimiwa Rais amesema hapa kwamba uwanja ule ni kwa manufaa ya Watanzania wote. Tunakubaliana, lakini sio Watanzania wale. Uongo kweli? Uongo kweli? Watanzania wote watanufaika na uwanja, lakini sio Watanzania wale. Siletee vitu vyeusi kwenye Kaunda Stadium bwana. Lete maneno mheshimiwa. Lete maneno.
Klabu ya Young Africans ilishiriki katika mashindano ya CRDB Federations Cup mwaka 2024-25 na kufanikiwa kuwa mabingwa baada ya kuifunga klabu ya Singida United katika ardhi ya Zanzibar kwenye uwanja wa Amani Stadium. Tukumbuke wana Yanga, tunaingia kwenye historia kubwa ya mashindano haya. Mara ya mwisho kupoteza ni miaka 4 iliyopita. Young Africans haijawahi kupoteza mchezo wa FA Cup kwa kipindi cha miaka 4. Tuwapongeze sana viongozi, technical staff na wachezaji wetu kwa kazi kubwa wanayofanya. Naomba tunikumbushe mashindano hayo na hatimaye kutwaa taji la CRDB Federations Cup. Kwa hiyo wanangu, twendeni tukachukue ubingwa wetu kesho insha Allah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.